Wanahabari, tumewaita hapa leo ili kuwapa taarifa kuhusiana na kesi ya kikatiba tuliyofungua mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 5 2021 dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Mkuu wa Magereza wa Jeshi la Magereza kwa mambo mbalimbali ambayo tuliyabaini sisi kama wahanga baada ya kukaa gerezani kwa nyakati tofauti. Mimi kukaa gereza la Rwanda pale Mbeya, alikadhalika na mchungaji Msigwa kukaa magereza mbalimbali kuanzia Iringa mpaka Dar es Salaam. Sasa kuna vitu tulivibaini mle ambavyo tuliamini kwamba vinatakiwa visemewe au vipewe attention ya umma na hata kwenda kutupelekea kwenda mahakamani kutaka aidha vitu vitenguliwe au vitafsiriwe tofauti namna gani vinatakiwa viwe handled dhidi ya wafungwa. Mfano, kuna mifano halisi ya ukiukwaji wa mambo mbalimbali ikiwemo kushindwa kutambua utu wa wafungwa, kitu kinachodhalilisha utu wa watu wengi sana wanaokuwepo magerezani. Tumewaita hapa ili kuwataarifu sasa, baada ya muda huu kuanzia tarehe 10 mwezi wa 5 2021, kesho ndio siku ambayo hukumu ya hii kesi tuliyofungua mimi na Reverend Msigwa tunatarajia inaenda kutoka hukumu yake. Msigwa.
Sitegemei kusema sana zaidi ya vile alivyosema Mheshimiwa Mbilinyi hapa. Sisi tumekuwa kwa pamoja tumeamini kwamba tumekuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa wahanga wa kukaa kule gerezani, tuliyoyaona tukaona si vema kwamba experience tuliyoipata na changamoto ambazo tumekutana nazo ambazo wanakutana wengi nazo wakiwa kwenye magereza tukakaa kimya. Kwa hiyo haya ni baadhi ambayo Mheshimiwa Sugu ameyasema, lakini kikubwa zaidi kwenye swala hili la kesi hii ya kikatiba, kwa nini tulifungua kesi ya kikatiba namba 13 ya 2021? Kwanza ile Prison Act, sheria
Ya magereza,
ya magereza imepitwa na wakati ukilinganishwa na kwamba sheria ilivyotungwa miaka ya nyuma, mwaka 60 na ngapi huko nyuma, mambo mengi yamebadilika, hata Bill of Rights ilikuwa haipo ambayo ilikuja kuingizwa mwaka 85. Kwa hiyo unakuta kuna mambo ambayo yanagongana. Kwa hiyo kwa interest ya taifa tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Kwa hiyo hili jambo lina public interest, sio interest yetu pekee yetu. Kwa hiyo tumewaita wanahabari kwamba yale ambayo tuliyazungumza mwaka mmoja uliopita tuliyapeleka mahakamani, tulifaili. Wakati tunatangaza kufaili kesi tuliwaita, kesi imekwenda sasa, imefika hatima, kesho inatolewa hukumu. Tulitaka umma ujue na kupitia nyinyi wanahabari kwamba yale ambayo sisi tumeamini kwamba ni sauti ya wasiokuwa na sauti yasikike sasa, ni kwa namna gani serikali imetusikiliza au haki imetendeka au haijatendeka, lakini jamii ipate kujua kile kinachokwenda, kwa sababu hii ni haki ya ni kesi yenye interest ya jamii.
ya jamii.
Haya ni mambo yanayogusa jamii. Sisi tumesimama hapa kwa sababu kwanza tulikuwa na platform, tumekuwa wabunge wa miaka 10 bungeni, tumekuwa na influence katika public. Ni rahisi kusema na kufungua kesi hii, lakini wako maelfu ya watu ambao wako kwenye magereza humo. Kuna wengine kama ndugu yangu alivyosema wako under age. Tumeona tuwahabarishe watu kwamba ni vizuri mkawa aware kwamba hii kesi tuliyoifungua kesho sasa ndio hatima, na jamii ipate kujua, kwa sababu tunataka tuwe na sheria nzuri, utu wa mtu usitwezwe, watu wasionewe, wasinyanyaswe kwa mujibu za sheria za haki za binadamu duniani. Na mwenzangu amezungumza mambo mengi, mojawapo ya kwamba tulipokuwa kule gerezani tulipata fursa wengine. Mimi katika gereza la Segerea tulivyofungwa, tulifungwa miezi 5 kwa mfano sisi. Lakini siku ya tatu yake tukavalishwa uniform, tunaambiwa twende kulima, kupanda mikorosho. Sasa unaenda kupanda mikorosho kwenye adhabu ya jaji hakusema mimi nikifungwa nikapande mikorosho.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.